Na hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba tayari tiketi zishatoka na walioalikwa tayari, majina yameshatoka na wasanii mbalimbali muonekana kualikwa, lakini bwana katika sherehe hii ya Zuchu pale Mlimani City, naweza kusema kwamba ni kitu kimoja hivi amazing sana, na tunaambiwa kabisa kwamba ni kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana naye pia bibi akawa amealikwa. Atakuwa amealikwa, lakini kwa namna moja ama nyingine hatujaona mwaliko wake. Sasa unaambiwa kabisa kwamba kuna surprise nyingi sana. Kama unakumbuka Diamond Platnumz aliwahi kufanya party ya mama yake pamoja na yeye mwenyewe, nani ya mama yake pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu unajua Tanasha siku yake ya kuzaliwa pamoja na Mama Dangote zinafanana. Yaani Tanasha pamoja na Mama Dangote katika siku za kuzaliwa wanafanana, yani wana share birthday moja. Sasa inawezekana kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana akafika katika siku hiyo ya mahaba ndindi pale Mlimani City, na kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba kuna surprise kubwa sana. Unakumbuka Tanasha aliwahi kununuliwa gari aina ya Prado new model. Ni Prado ambayo kiukweli ilikuwa imenyooka haswa, na Prado hiyo ilikuwa imenunuliwa na Simba kutokana na jinsi mambo yanazidi kwenda. Diamond alimnunulia Prado Tanasha Donna Oketch, lakini alipoondoka aliacha gari ile, au si aliacha gari kwa sababu ya ugomvi ambao ulikuwepo kati yake yeye pamoja na Simba. Sasa unaambiwa kabisa kwamba kwa kipindi hiki tunaona kama nafasi imekuwa ni nyeupe kwa Tanasha Donna Oketch, na unaambiwa kabisa kwamba endapo akitumia akili basi anaweza akafika mbali. Anaweza akafika mbali kwa sababu Zari the Boss Lady ni kama ameshapunguzwa. Familia imempunguza Zari the Boss Lady kwa sababu Zari the Boss Lady bwana kwa namna moja ama nyingine ameweza kuwatia aibu na kuweza kutembea na kijana mdogo, kitu ambacho hata Esma Platnumz aliweza kusema kwamba Zari the Boss Lady bwana amezingua sana uzuri na mapesa yake, lakini sasa anasema kwamba amependa, lakini kiukweli ni kwamba wameona kabisa kwamba hii ni dharau kwao. Na ndio maana tunaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana ndio akawa mrithi pengine, kwa sababu ilikuwa ni nafasi pekee tu ya Zari the Boss Lady. Ilikuwa ni kama anamsukuma mlevi hivi, kama anamsukuma mlevi na ni kama alikuwa anamaliza biashara, lakini kutokana na tabia yake yeye kuonyesha mwanaume mwingine, sasa atapigwa tukio ambalo hajawahi kuona. Yani manake Diamond Platnumz anajiandaa kuja kumpiga tukio Zari ambalo hajawahi kuona. Kwanza kabisa, kama unavyojua Diamond anacheza na akili za watu. Ashajua kabisa kwamba Zari the Boss Lady anamchukia Tanasha pamoja na timu yake. Kwa hiyo unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz anajiandaa kuja kumpiga tukio kutokana na jinsi alivyomliza. Alivyomliza na tunaona ameonekana yuko na mwanaume mwingine, ni kitu ambacho Diamond Platnumz anajiandaa kuja kufanya comeback. Comeback hii sasa itakuwa ni kwa ajili ya kuweza kumuumiza roho Zari the Boss Lady na kuweza kujiona kabisa kwamba yeye ni mavi, yeye hamna kitu kabisa. Sasa comeback hii ni kwamba akirudiana na Tanasha itakuwa ni bonge moja la pigo, kwa sababu Tanasha naye pia waga na vimaneno fulani hivi vya shombo. Kama unakumbuka alivyokuwa na Diamond alikuwa anasema kwamba ameambiwa kwamba atakuja kuolewa, au sio? Ni muda mrefu sana, ni muda mrefu sana aishasema kwamba Diamond Platnumz atakuja kunioa. Yani Diamond will with me. Maana yake ni kwamba Diamond amemwambia kwamba atakuja kumuoa. Sasa ndo kitu ambacho timu Zari walikuwa wanachukia sana sana kuona Tanasha anawaonyesha tambo kama hizo, tambo ambazo kiukweli zilikuwa zinawanyonga kweli kweli na zinawafurukuta kweli kwenye vifua vyao, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba huyu Tanasha Donna Oketch alikuwa amewanyoosha. Sasa tunaona sasa hivi Zuchu ametoa hadi na nyimbo kabisa, lakini kwa bahati mbaya hana bahati, nyota yake kidogo imefifia, na kusema kwamba jimbo limechukuliwa, lakini bwana ni kwamba Mama Dangote amekataa. Anaona mbona analeta vichambo afu hatujamconfirm tayari. Maana yake ni kwamba Zuchu alikuwa ameingia sehemu mbaya. Ameingia sehemu mbaya, ameanza kuleta vichambo alafu Mama Dangote hajamverify kama ni wifi official kwa kipindi hiki. Sasa unaambia bwana Tanasha amealikwa na Diamond tarehe hiyo, na surprise kubwa. Inawezekana pengine Diamond akaingia mfukoni kwa sababu ni kitu kidogo tu, kwa sababu wanaendesha magari hapa town, yeye ana namba zao na pia wanafanya sana biashara. Tunaona magari mengi sana ya wasanii, wafanyikazi wake amekuwa akiwanunulia, amekuwa akichukua katika hizo yadi, au sio? Na sijajua kama nitakuwa ninapatia, inasemekana kwamba Simba bwana anachukua magari ya mkopo bwana. Magari ya mkopo, au inawezekana gari ikawa ni ya kwake, au sio? Na kadi upewi bwana. Kadi upewi, kutokana na jinsi ambavyo yeye anajua mwenyewe. Unapewa gari, kadi upewi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Simba anakifanya. Sasa surprise itakuwa nyingi sana. Pengine inaweza kuvalishwa, ataweza kuvalishwa pete na kutokana na jinsi ambavyo Mama Dangote anatamani kuona mtoto wake akioa, basi itakuwa ni faraja sana kwa Mama Dangote kwa sababu tayari ashampa onyo kali sana, asijichanganye kabisa kwenda kumuoa Zuchu, kwa sababu hiyo itakuwa ni laana na itakuwa ni fedhea kwa familia nzima, na Diamond atakuwa ameharibu sana. Unaambiwa kabisa kwamba Yesu unaambiwa kaka bwana, hakikisha bwana unamrudia Tanasha kwa sababu jambo utakuja kulifanya utamuuzi mama, afu ukimuudhi mama basi kwa namna moja ama nyingine utakuwa umejipalia makaa, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi ambavyo Simba anavyomheshimu Mama Dangote, hawezi kufanya kitu cha ajabu kama hicho. Kwa hiyo inabidi asikilize maelekezo ya Mama Dangote ili aweze kufikia malengo yake. Sasa Mama Dangote tayari ashatoa warning. Ameshatoa warning na amemwambia kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine basi aweze kumuoa ex wake mmoja. Na sasa hivi inaonekana kutokana na Zari ashapunguzwa kwa kipindi hiki na amemuuzi kweli kweli Mama Dangote, basi Mama Dangote amesema basi kama vipi basi mrudie Tanasha pale 254, kwa sababu hatuoni matashtiti, hatuoni mapicha picha, hatuoni vitu vyote vibaya ambavyo vinaonekana kutokea. Na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anaonekana kufurahisha na mwenendo wa Tanasha. Tangu achane na Simba hajaonekana kuwa na skendo na mwanaume yoyote yule. Ukiangalia Zari King Bae, tunaona Dark Star, na sasa hivi kuna Chopa. Kwa hiyo anakuwa na mapenzi, ana mpenzi hadi dalali, yani kidogo inakuwa inamshusha hadhi kidogo Simba. Unakuwaje na mpenzi dalali? Inasemekana huyu jamani dalali bwana. Dalali sio wa nyumba, sio wa viwanja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata Mama Dangote mwenyewe anaonekana kabisa kama amechukizwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Zari amejishushia hadhi, huwezi kutembea na dalali, ukatembea na Simba. Yaani huwezi Simba kashare na dalali bwana. Ni kitu ambacho ni fedhea. Hata ankusha mtu anaona kabisa kwamba mtoto hawezi kushare penzi na dalali bwana. Dalali wa viwanja haiwezekani. Itakuwa ni uongo. Simba ni mtu mkubwa sana Afrika. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.